Nani affect? Songa hapa, songa hapa. Twende. Inani affect, affect, affect.
Inaniaffect, inaniaffect, inaniaffect.
Wewe tuko live bado watoto hawajalala watoto. Anyway, guys, mazee. Mazee, siku ya leo for the second time nimepata chance ya kuweza kuongea na this beautiful lady.
What's up?
Hebu nisikie beautiful.
It's your favorite girl band, the Band Beca.
Say it again.
It's your favorite girl band, the Band Beca.
Again.
It's your favorite girl band, the Band Beca.
Ay, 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 ay. Wow, mkoaje?
We're so good.
By the way, happy new year guys.
Happy New Year.
Mko sana? Okay.
You don't have to say this. My birthday just passed.
Okay. Okay, I see. Even my birthday next week pia.
Oh, okay. Happy birthday in advance.
Asante sana. Anyway, nimefurahi sana kuona.
Yes.
Nimefurahi sana kuona.
That's true. It's been a while.
Mko poa? Last time ulikuja peke yako hapa.
Hey, imagine.
Sijui
I was away. Nilikuwa natafuta gigs na pesa, you know.
She was working
Okay.
We were doing for the pesa.
for both of us.
Uko sure ulikuwa ni pesa unatafuta?
Ilikuwa pesa.
Na ulikuwa Mombasa ama uko Mombasa?
Nilikuwa Mombasa natafuta pesa.
Fanya mkono hivi. Huu mwingine, huu wa left.
Mwingine.
Ah, usichome.
Ah, tunataka kuona mkono. Anyway, so mwaka huu umeanzaje kwenu Band Beca by the way?
Yes. Yes.
Umeanzaje? Story ilianza kitambo but hiyo story hatutaki saa hii.
So good. Yes.
See, we want to focus na Band Beca saa hii.
Hataki sahi. Yes, Banbeka.
Story zingine hatutaki.
Tumeanza mwaka na a new song called Watch Your Mouth.
Aha. Watch your mouth.
Yes.
Kimbelembele?
Yere.
Gerere?
Pere, domo domo pili pili so kuwasha wewe watch your mouth.
Mouth. Rudia tena.
Kierere pere pere domo domo pili pili so kuwasha wewe watch your mouth.
Wewe.
Watch your mouth. Watch your mouth.
Your mouth.
Anyway, you know.
Actually, January imeanza vizuri. Hii mwaka imeanza vizuri sana.
Yes.
Thank God, because I told you hata kama ni January. You know
Yeah.
Yeah, by the way.
how January inakuanga?
No,
Kweli.
Yeah.
inakuanga long. Alafu pia tuko na another single coming out next week.
Yeah. Kweli. Yeah.
Tunaangusha hivi mangoma hivi.
So tuko na mangoma tu.
Another single under Naiboi Worldwide.
Yes. Yes, it's called Savale.
Yeah. So ina come soon. You guys nasikia watu next week on.
Very soon. Next week. Yes. On Tuesday.
And by the way, Watch Your Mouth ilipiga 100K some few days, I mean.
Yes.
Na inafanya poa YouTube right now, si ndio?
It is. It's doing good.
Vizuri sana.
Mlikuwa mnaambiana anyamaze, mlikuwa mnaambia nani I watch his.
Watu wana mind our business.
Aha.
Mtu akijisikia kama anaweza ongea about our business,
Kweli. Yeah.
This is for you.
unamwambia watch your mouth. Kila mtu akaanza kama Band Beca tumeacha muziki, tukawajibu.
Aha.
We are here.
Okay. Hao walikuwa wanauliza kama umeacha muziki after umeachwa.
Imagine. Ah.
I understand it's getting emotional.
Wewe Tony.
Anyway, tulia, I should watch my mouth, si ndio?
You should watch your mouth.
Now, unajua kwamba mwisho mwaka huu ni mwaka ambao kila msanii ako na plan zake, si ndio? Nyinyi kama the beautiful Band Beca, napenda kuwaita the beautiful Band Beca.
Yes. Thank
Ati kuna watu wanasema mnafanana, ni kweli?
Sisi ni mapacha kweli?
Munafanana kwani nyinyi pia huwaga mapacha.
Oh, ah. Ati kwa hiyo ngoma kuna place mmesema ati kuna wasee wanasema mnafanana.
Eh, imagine.
Eh. Mmekuwa holo.
Sisi ni mapacha.
Oh, mmekuwa for
Tumejiona since 2014, so it's understandable we start to look
that is
Yeah.
alike, lakini we're not mapacha.
yeah. 6 years together.
Aww.
Yeah. 6 years together.
Yes.
Kabisa. Alafu unajua journey bado inaanza, si ndio? Nataka nisikie huu mwaka plans yenu cause msha drop the first single that is Watch Your Mouth.
Exactly.
Yes.
Inafanya poa by the YouTube.
Yeah.
Plans za huu mwaka ni gani? Hebu tujue.
Mwaka this plans tuko na album Band Beca Fever.
Yeah. Aha.
So inatoka this February. Yes. So hii mwaka yote tutakuwa tunapush pia album na masingle zingine zina come through collabos.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Yeah.
And then next week, tuna drop single inaitwa Savale, and it's going to be so dope. So subscribe to our channel, guys. It's going to be so lit. Yes.
Yeah, kweli. Pia aha.
So sahii ni mziki, mziki, mziki. You know, kila mtu amesema Band Beca tunahonga tu wapatie mziki. Sahii tunawapatia hivyo.
Yeah.
Yeah, and you never know, we can even have another drama, another show coming through.
Kweli. Yeah. Kweli.
So subscribe.
Kumbe simu yangu ilianguka kitambo, sikujua simu yangu ilianguka.
Sorry.
Anyway, sasa niulize one thing. Najua kwamba pale DM Instagram huwa mna receive DMs nyingi sana.
Hey, nyingi sana.
Lakini mtu akija huwa juu kwa Instagram account yenu imeandikwa Band Beca.
Mob. Yes.
Si ndio? Iko na 89K followers, inapiga 90 saa hii. Guys, by the way, more follow up on Instagram.
Napiga nini? Please follow Band Beca,
Band Beca.
Yeah.
BECA.
Now, mtu akija DM pale kwa Band Beca, huwanga na specify ni Caro ama ni Becky anataka kuongea na.
Yes. By the way, yes. Sometimes wanaanzanga kama tu wanasema wanaongea na Band Beca.
Are we speaking to Band Beca, all of them?
Aha.
Ama tunaongea na Becky ama
Ama Becky or Caro.
Yeah, kweli.
Carol? We tell them unaongea na sisi wote.
Yeah, unajua hata mimi first time niliwa DM kutafuta interview, nilipigwa blue tick ya Instagram ingine strong. Lakini
Okay, siko baya, siko baya. But we reply to all our DMs.
yeah.
Okay, most of our DMs, yes.
Kweli. Now, one thing nataka nijue kwamba ni challenge gani ambayo isha happen. Najua mademu wanasema kwamba mademu wako na wivu, like wao wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Imekuwaje 6 years strong na mademu wanasema wako na wivu wenyewe kwa wenyewe?
6 years together from 2014, guys.
Yeah, because I feel like, first of all, seeing my sisters.
Very, very
Yeah, we are twins in quotes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so hakuna bad vibes.
Apart from music, si my friends sana. We talk all the time. We're on the call. Kama tuko kwa studio, tuko performance. We always talk.
Yeah.
We always tuna gossip. Kila kitu pamoja.
Yeah.
Unajua kama
Kweli.
Kama jana nimekuwa sleepover kwa Becky.
madada.
So, like just keeping that friendship going.
Yeah.
Ai.
Sleepover.
Sleepover.
Ai, sleepover tena.
Sleepover. So hiyo tu, hiyo friendship too, just maintaining that, alafu the music
Okay, sawa. Hey, lakini tuambie ukweli, sleepover kwa Becky shwali?
Sleepover kwa
Ah,
You know, it's
Becky.
kuwa open.
always fire. It's always fire.
Yeah. Now, one thing, kuna challenge.
Yes.
Nikiuliza swali unafaa upoint mwenzako ama huyo kupoint. For example, utakuuliza nani ambaye anapenda kula, huyu ama huyo.
Okay.
So wewe utapoint huyu kama unafeel ni yeye. Kama unajifeel kwamba unapenda kula utajipoint.
Bye.
Sawa. Kati ya yule ambaye anapenda kula sana? Huyo. Okay, nani ambaye huwa anapenda kublue tick wanaume? Hai, okay, si wewe. Okay. Haya, nani ambaye anapenda kutravel sana kati ya wawili?
Both of us.
Okay. Nani ambaye ako single? Watch your mouth.
Watch your mouth.
Kirere.
Yes,
No, no.
No, jibu swali yangu. Nani ambaye ako single kati ya wawili?
Ai, hapana.
Sasa hakuna answer.
No, no, no answer.
Yeah, no answer.
No answer.
Now, before hata tuweze kulaunch for the first time your brand new song, that is Watch Your Mouth. It's a brand new song from the beautiful Band Beca guys. Before tuweze kulaunch, kuna swali ambao watu wamenisumbua pale DM sana, akina sijui akina Deviso, akina nani, ati wale wakija waulize. That's my camera, right? Hii si ndio? Ati unauliza ho hawa wasichana wakija apart from music, waulizeni hii swali, lakini mimi ni kama mimi ni kioo chao.
Okay.
Wananitumia. Now, labda jamani, kwa miezi kadhaa iliyopita kumekuwa na issue kadhaa kati yako na mcheshi Eric Omondi. Tueleze tuweze kujua mapenzi
Ah, mapenzi.
yalifikia wapi ama ilikuwa tu ni michezo na vipindi re?
Ilikuwa vipindi re, but pia kulikuwa na ma feelings. Yeah. You know.
Kuna lile busu ambalo Eric Omondi alilipiga kwa hizo lips zako, lakini sijui kama ni ukweli ama ni video photo.
Watu wakawatch kwa YouTube.
Ai, ilikuwa ukweli. You can't Photoshop a kiss.
Yeah.
Yeah. So it was real. Ilikuwa real, yeah.
It was real. How was it?
Really good.
Now, hapo kwa Eric Omondi hata nimeshindwa naendelea aje. Hebu ngoja before tusonge mbele, let me hear from the gallery.
It was really good.
Any question mnataka kusikia to these beautiful ladies? Let me start with my director. Inonda. Hauna question? Let me hear from the sound guy. Kevo. Okay.
Be nice.
Anauliza mtu wa sound ulimnyima namba last time. Okay.
Ah.
Let me hear from the graphic designer Kolo. Any question to Band Beca? Anasema anadai wa white. My graphic designer anauliza anataka anadai wa white. Haya.
Ni wewe?
My producer Mary, any question? Okay, haya. Any question, Mary? Okay, sawa. Now tumalizie. Watu wengi walisema mengi about the whole thing ili happen.
Yeah.
Si ndio? Wewe na Eric Omondi kufanya stuff mlifanya, the wife material Eric Omondi ika happen.
Yeah.
I feel ndio mwisho wa siku ili come after that whole thing Eric Omondi mkatoa hii ngoma ya Watch Your Mouth.
Yeah. Yes. Yes.
That was the plan.
Ilikuwa part of the plan to, the bigger plan was to push our album, Beka Fever, which is coming out in February.
Aha. Yeah.
But yeah, pia Watch Your Mouth ilikuwa kwa sababu ya all the drama that was happening
All the drama.
Yeah.
during with material. Because tulipata so much backlash from people, from wasanii, kila mtu, but you know.
Kweli. Yeah. Watu waliwatusi. Eh.
Watu mpaka tuambie tu kuachana na management yetu.
What about the family? Aha.
Yeah. But you know, as we had a plan and we stuck through the plan.
Na mpaka walienda mpaka kwenu nyumbani.
Kabisa, eh.
Na mama alikubali kila kitu.
Kila kitu.
Wow.
Actually tuliongea na wazazi na our team, kila mtu alikuwa asha agree na tushajua kenye tunataka.
Aha. Kweli.
So ikabidi pia kila mtu pamoja, twende kaende kaende.
Yeah. Ah. Okay, kaende kaende.
Ni kazi, unajua ni kazi pia, katambe.
Kasonge kasonge. Katambe katambe. Now, unajua mwisho wa siku wazazi kule nyumbani wakati mwingine huwa hawaelewi.
Yeah.
Hata ukiwapatia jokes za Flaqo hawaelewi. Mzazi wako alielewa kwamba hii ni jokes?
Yeah, kabisa, and actually by the way, wanajua ni jokes, but pia kwa like, but also if anything happens,
Eh. Eh. Okay. So umesema kwamba feelings zilikuja time.
do you be yourself. Yeah, zilikuja.
Okay, so watch your mouth. Sawa.
Watch your mouth.
Now guys, so for the first time we are introducing this brand new song from the beautiful, beautiful Band Beca inaitwa Watch Your Mouth, guys. Make sure umefika pale YouTube umeweza kusubscribe kwa
Yeah, subscribe to Band Beca, BECA.
Weka notification on kwa sababu ngoma zinakuja noma.
ni noma. Si ndio? Before DJ a drop hiyo ngoma to perform.
Yes.
Hebu nisikie lyrics. Shika mic.
Band Beca, kwani vipi hii mziki mliacha?
Question mark. Hey,
mnafanana kwani nyinyi pia huwaga mapacha?
Question mark. Hey, mko moshi ama pia hii maji mnakata?
Question mark.
Hey, mnaifanya for the fame ama for the pesa?
Hey,
Hey, hatukuwacha. Answer.
Kuwa karanga.
Answer. Mutajipanga. We do it for the pesa.
Hey.
Guys, mazee ngoma ni kali, and for the first time on your number one weekend entertainment show Bomba la Sanaa, DJ Suleiman, drop that shit. Iplay kwa mara ya kwanza.
Drop that, drop that, drop that.
Watch your mouth.
Watch your
Let's